Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa manna alaina bibi'thati khairil anam. Ahmaduhu ta'ala ala ni'amihi al'izam wa ashkuruhu ala alaihi aljisam wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul quddus salam wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qudwatul imam. Ba'athahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Arsalahu ala hini fatratin min ar-rusul bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa bi'idhni rabbih al-ghumma. Fataha Allahu bihi quluban ghulfan wa adhanan summa wa a'yunan umya. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi al-abrar wa sahbihi al-akhyar. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anastahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi ambazo anatuneemesha viumbe wake katika ulimwengu huu. Tunamshukuru kwa kutuwafikisha kwa mara nyingine tena katika siku yetu adhimu ya Ijumaa, tukaweza kukutana tukiwa katika hali ya afya na uzima. Si hila zetu hizi, bali ni katika taufiki yake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa maneno aliyokuwa akiyakariri Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anatufundisha anasema, muombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala al-afwa wal afya, yani tumuombe msamaha na tumuombe uzima, afya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukaidanganya nafsi afya unaipata kwa kula vizuri. Ujue kila kitu kina sababu yake. Min kulli shay'in sababa. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu kina sababu. Kwa hiyo hivyo vinakuwa vijisababu tu, lakini wa kumuomba kupe afya hasa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu maisha yao mazuri, lakini kila radhi mtu analo, ana kensa, ana presha, ana kisukari, ana hivi, na kila anachokitaka katika ulimwengu kwa kukinunua basi anaweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemruzuku mali. Kama wewe utakuwa unaringa kwa mali, ukusema ile mali yako ndio inakupa afya. Lakini kwa sababu sisi Waislamu dira yetu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye kasema tumuombe Mwenyezi Mungu al-afwa wal afya, yani tumuombe afya na tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha na kutupa vitu hivyo, kwa kutupa ukumbusho ndani ya mioyo yetu tukaweza kukumbuka kwa kumtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Vile vile tunamshukuru kwa kutupa taufiki ya kuweza kujua kwamba sisi tunastahiki kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya Ijumaa iliyopita tulikuwa tumekaa katika swala zima la nikah, tukasema nikah tutaielezea kama Ijumaa tatu kwa sababu ni mada pana sana.
Alafu baadaye tukasema tunaweza tukaingia katika mada inayoitwa at-talaq, tukaingia katika talaq, tukazigawanya vigawanyo vyake, tukaiona talaq. Baadaye mbele tutatizama Mwenyezi Mungu atakachotuwafikisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Moja katika aya maarufu sana ambayo inakuwa inasomwa sana kwenye ndoa zetu na inasomwa watu kupewa tambihi na kuzinduliwa kwamba sasa wanaingia kwenye sehemu maalum ya ndoa. Kama ilikuwa yuko kwenye mazoezi, basi sasa hivi ndo rasmi anaingia ndani ya mechi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana ndani ya ndoa ni hivi ambavyo anavizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama darasa yetu ilivyotangulia tuliyokuwa tumeyazungumza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake na ukubwa wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukumbieni nyinyi katika nafsi zenu wake, akakupeni wake, kakupeni litaskunu ilaiha, ili nyinyi mpate utulivu kwao wake. Yani mtu akioa anapata utulivu katika ile swala la ndoa. Ukiona kaoa hajapata utulivu, basi ujue kuna tatizo katika ile ndoa. Wakati mwingine tatizo analo muoaji linampelekea yule aliyomuoa kuiharibu ile ndoa, au anakutana na yule alioa, anakutana na mwanamke ambayo alikuwa hastahiki yeye kumuoa. Kwa hiyo ule utulivu unakosekana na hatima yake maisha yao yanakuwa ni vita vitupu. Na ndoa ikiwa ina vita, basi hata wale watu afya zao hudhoofika, kwa sababu huingia bugdha ndani ya mioyo yao. Ile kauli ya Mtume ile tabasamu fi wajhi akhika laka sadaqa, ndani yake mna faida nyingi mpaka za kitiba. Kwa hiyo zitakosekana katika ndoa hii kutokana na kwamba imekosekana kitu kinaitwa utulivu. Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia nyie kwa hao kina mama. Na ndio maana tukaambiwa starehe iliyokuwa bora sana mtu kumpata mwanamke aliyokuwa mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora starehe yake mtu kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu kumpata mwanamke mwema. Ad-dunya mataa, dunia ni starehe, dunia ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora starehe yake mtu kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu kupata mwanamke mwema. Sasa mwanamke mwema ni yupi katika Uislamu? Uislamu unamtazama mwanamke mwema ni yupi? Mcheza beni, mwimbaji, ana uwezo mkubwa lakini anaimba, ndo mwanamke mwema? Sivyo Uislamu unavyomtazama mwanamke mwema. Zimetajwa sifa zake mwanamke mwema katika Uislamu. Miongoni mwa sifa zake ni hii ya kwanza iliyokuwemo katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huweka utulivu mle ndani ya nyumba, unapatikana utulivu. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi ambayo hayapatikani baina yako na mama yako, wala hayapatikani baina yako na baba yako, yanapatikana baina yako na huyo mzazi mwenzako ambaye wewe unamuita mkeo na wewe anakuita mume. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na rehma kwa watu wawili wanaishi mpaka anafika watu sasa, ukimwona mzee Zaidi bwana kafanana na Bi Laila, maisha yao wanavyoishi. Nikwambieni katika darasa iliyopita, Umu Salama Alikuwa haoni mwanamume yoyote, kwa lugha yetu ya sasa hivi tunatumia, alipagawa kwa Abu Salama, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lafdhi ya Abu Salama akizungumza na Ummu Salama, chakula anachompa, namna anayoishi naye, alisema hakuna mwanamume yoyote zaidi ya Abu Salama. Na ni kweli. Kaja Umar ibn Khattab alipokufa Abu Salama anasema sikutaki. Kaja Abu Bakar Siddiq anasema sikutaki. Sijui kaja nani, sikutaki. Anaingia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mume bora katika ulimwengu, anaambia Ummu Salama, ninakuja kukuoa mimi. Sema nimeridhia ya Rasulullah. Ummu Salama kampata Abu Salama, kamtuliza vizuri. Hasa tujitazame mimi na wewe ndani ya nyumba tunaishi, tuna miaka 25, lakini hebu tujipime ndoa zetu mle ndani ya nyumba, bugdha zake, maudhi yake zinakuwa ni rehema kwa Mungu, zinakuwa zinatusogeza kwa Mwenyezi Mungu ndoa zetu. Maana nazo hizi ndoa pia ni sababu ya kutusogeza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndoa je, sisi zinatusaidia ndoa zetu kutufikisha kama hivyo? Sasa Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na rehma. Je, ndani ya ndoa yetu tunapata vitu hivyo? Wengine wakishakupata starehe ya tendo la ndoa, basi anahisi yeye kakamilika katika ndoa. Akishakuruzukiwa na wale watoto ndani ya ile ndoa, basi anahisi yeye hiyo ndo ndoa. Hiyo sio ndoa. Ndoa ipatikane mke anakusaidia wewe kupata pepo na wewe unamsaidia mke kupata pepo. Hiyo ndo ndoa. Mke anamsaidia mume kupata pepo na mume anamsaidia mke kupata pepo. Hiyo ndo ndoa. Ndoa ambayo mume anamsaidia mke kupata moto na mke anamsaidia mume kupata moto si ndoa. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambia ndani ya Qur'an. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema anikahu sunnati, ndoa ni mwenendo wangu mimi. Ndoa kaoa waliomkalia eda tu Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake ni 9, au amemkalia eda tu, na wote hao kila mmoja alikuwa akimtekelezea haki yake kwa mujibu alivyoafikishwa Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye swala moja tu hili alikuwa akimwelekea Mwenyezi Mungu, hili ya Rabbi sina uwezo nalo, mahaba, mapenzi, mahili sina uwezo nalo, siwezi kujimiliki, siwezi kujikontroli kwenye swala hili. Lakini kwenye ugawaji wa vyakula, kwenye kulala, kwenye kuvisha, kwenye kufurahisha, kwenye vitu vyote Mtume anakwenda sambamba na anaofundisha umma. Kwenye mapenzi tu, penzi tu, Aisha akachukua nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo Mtume akawaambia wale wake zake, msiniuzi mimi, msimuuzi huyu Aisha, msimuuzi. Nyie hamjui baina yangu na Aisha kilichojitokeza kati yenu nyote, hakuna kilichojitokeza zaidi ya kwake yeye tu Aisha. Imeteremka wahi, mie niko na Aisha kwenye guo na Aisha. Kwa mwanamke yote katika nyoyo yake zangu hakuna wahi ulioteremka, mie niko naye. Lakini mimi na Aisha, mimi nimo na guo moja, tumejifunika hivi na guo moja, naletewa wahi na Aisha. Mapenzi yao makubwa sana, maisha yao walikuwa wanaishi. Ndio tunafundishwa si umma namna gani tunatakiwa tuishi kwa kutizama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haujakatazwa wewe uzungumze na moyo wako. Allah akikupa wake wanne au watatu, zungumze na moyo wako, upambane na moyo wako, usije ukaonesha wazi kabisa kabisa. Unapita kwa mkeo, una wake wawili, unapita kwa mkeo wa kwanza, una mzigo wa mke wa pili, unamwekea anaona sa kabisa kabisa, na mzigo wake yeye unauweka anaona sa kabisa kabisa. Mara ya kwanza atafanya subra kwa sababu anakwenda darasani, kafundishwa subra.
Mara ya pili anaweza kafanya tena subra, lakini akaumia ndani ya nafsi. Mara ya tatu akaanza kufanya uadui kwa sababu ameshagundua wewe unambagua katika wake wawili. Alifikiria ni katika utaratibu wako wa kupanga tule kwamba leo chakula hichi nimepeleka nyumba ile na chakula hichi nimepeleka nyumba hii, na kizuri na yeye anakipenda. Kumbe ndio mfumo wako, kule unapeleka kizuri, huku unapeleka kibaya. Yeye alitarajia unafanya vile, labda mwenyewe unahisi leo kule tutakula wali mzuri, mchele mzuri, huku leo acha tutakula mashelisheli, hakuna tatizo lolote, upate dhambi. Lakini katika kisma hiyo, kigawanyo hicho, wakisha na huku kuwe kunaliwa mchele ule uliokuwa unaliwa kule, isiwe huku unaliwa mapembe unaumiza magoti, alafu huku ukawa unapelekea mchele uliokuwa mzuri zaidi. Ndio mfumo wako hivyo. Hii Allah hataki. Lakini kwa mapenzi yalikuwa ndani ya moyo kwamba mimi bibi Leila anampenda sana, hii hamna anaweza kukuingilia, kwa sababu haya masala haya Allah pekee ndio mmiliki. Ndio maana akachukua nafasi Mama Aisha kwenye kifua cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An-nikahu sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu. Kwa hiyo faman raghiba an sunnati, yeyote atakayechukia mwenendo wangu mimi, akachukia mwenendo wangu, faqad raghiba anni, basi huyo bila shaka ameshanichukia mimi. Ameuchukia mwenendo wangu, amenichukia na mimi. Hata katika wale waja Mwenyezi Mungu aliwataja Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan. Jitizame wewe uliokuwa hujaoa, nafasi yako iko wapi katika Uislamu? Hebu tazama, kuna waja akawataja Mwenyezi Mungu anaitwa waibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Akawapururia Mwenyezi Mungu pale, akawapururisha sifa zao zinakuwa. Hebu sikiliza sifa za mke na mume anaziingiza, afu wewe hujaoa mpaka leo unasubiri nini? Wa ibadur rahman, kumbe Mwenyezi Mungu anawaja bwana, anawaja na anawapenda kwa sababu na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ibadur rahman, na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na wale ambao wanakwenda katika mgongo wa ardhi, katika hii dunia hii, usiku na mchana wanatembea hauna, kwa unyenyekevu kabisa. Wa idha khatabahum jahiluna, na wajinga wakizungumza nao, waja wa Mungu wakizungumzwa na wajinga, wakisema nao watu wajinga, qalu salama, wao huwajibu maneno yaliyokuwa ya salama. Wajinga akizungumza nao maneno mabaya, wao huambia tu salama, anazungumza maneno ya salama kabisa. Sifa hizi kazitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake mwisho anataja sifa zinahusu mke na mume. Anasema katika kuendeleza ile wao, anasema walladhina yaquluna, na wale ambao wanasema rabbana hablana, e Mola wetu tupe sisi, min azwajina wa dhuriyatina, tupe sisi min dhuriyatina, min azwajina wa dhuriyatina, katika wake zetu na watoto wetu, kurrata ayunin, yaburudishayo katika nyoyo au katika macho, bimaana nyoyo yanayoburudisha. Tupe sisi Mola wetu katika wake zetu na watoto wetu. Waja'alna lilmuttaqina imama, na vile vile utufanye sisi kuwa waongozi kwa wamchao, tufanye waongozi. Hawa ni katika waibadu rahmani. Kumbe wako waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa mbea mbili, mke mume na watoto wao pamoja. Rabbana, e Mola, hablana, tupe sisi. Waume wanasema tupe sisi, min azwajina, katika wake zetu, wa dhuriyatina, na watoto wetu. Hawa ni mtiririko wa ibadu rahman. Ndio nasema hata katika utafutaji wa mke, Basi watu wanatakiwa watizame vizuri utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hamtupi mtu, hamnyongeshi mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyosema huwa vile vile. Usikurupuke tu mcheza disco, miski sijui nini, misi wa wapi sijui, misi wa wapi, misi wa wapi sijui, wewe ndio ukavutika naye, atakuingiza katika jahannam. Mtume anasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Uenda kutafuta shetani, atakunufaisha nini? Atakuongoza kitu gani shetani huyo? Na hapa kila siku tunazungumza ni mpito tu, hapa mpito tu. Wewe anakushughulisha watu wanashindana kwa madhehebu, si huyu ana dhehebu gani, si huyu ana, wote upuuzi mtupu ndugu yangu. Si huyu anashindana hivyo shinde. Wewe ukitaka kuzama uingie katika bahari iliyokuwa nzito, jiingize katika masuala kama hayo. Allah anachotaka ni kumwogopa yeye, kumcha yeye tu. Sura yako kubwa ya kutizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema nini? Jitihada za wanazuoni zimo nazo, lakini ukiona watu wanaingia katika msuguano, vitu ambavyo wewe havitokufikisha pala popote, elekea katika kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ni kumpata mwanamke aliyokuwa mwema atakayekusaidia. Kwa hivyo ikiwa kama ndugu yangu mpaka leo wewe hujatafuta mke, bado utakuwa uko katika nusu ya dini, hujakamilika kuingia katika ukamilifu wa dini kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Na hili swala la ndoa ni muhimu sana katika maisha yetu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna dinahu, atakapokujieni yule ambaye mmemridhia nyinyi dini yake, wa amanatahu, na uaminifu wake, fazawijuhu, basi muozesheni. Umekaa na mzazi mwenzako, amekuja mwanamme ameleta ujumbe wake, anataka kuja kumposa mtoto wako, usharizika na sifa zao au sifa zake, kishazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tardhauna dinahu, yule ambaye mmemridhia dini yake na uaminifu wake, fazawijuhu, muozesheni mtoto wenu huyo hapo. Illa tafaluhu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi, itakuwa ni fitna kubwa katika ardhi, wa fasadun kabiru, na ufisadi uliokuwa mkubwa. Ndio atakuja kumchukua mtoto wako, atakuwa anamrejesha saa 4, anampakia kwenye bodaboda au anampakia kwenye Vespa au anampakia kwenye Honda au kwenye gari, atakuwa anarejeshwa katika mazingira kama hayo, na mwisho ataletwa watoto wa zinaa ndani ya nyumba. Ni ushahidi tosha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika jambo la hatari nalosisitiza watu, usije ukazichukua mbegu zako ukaziingiza katika konde iliyokuwa sio, ikapatikana konde hiyo ikaja ikazaa mti. Ni hasara kubwa mno kwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuchukua maji yako ukaingiza katika konde sio yako, halafu ile konde ikaota mti, mti ule ukawa unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiulizwa la we mti wewe, nani kakupanda mti wewe? Anasema ah, mimi bwana simjua alionipanda bwana. Yani hamjui baba yake. Anaambiwa tu baba yako jamaa yule pale anauza duka yule, baba yako yule mwenye bodaboda umeona yule, baba yako yule mwendesha gari daladala pale ndo baba yako. Sasa si baba yangu yule, mimi nimepatikana hawajaoana wazee wangu, si baba yangu yule. Ushamdhulumu, ushamdhulumu. Kwa njia iliyokuwa sahihi mtu kuingia katika ndoa. Ndio maana tukapewa ruksa, fankihu ma twaba lakum minan nisai. Allah kawapanga pale mathna wa thulatha wa ruba, wanne hawakutoshi, wanne hawakutoshi, ndo una nguvu kweli, una nguvu, wanne hawakutoshi mpaka unafika unachukua maji hayo unayapeleka kwenye konde sio yako, halafu yanatoa mche, yani unazaa nje, huku na watoto wa uhakika, halafu na huku unawatoa nje wengine, afu sema astaghfirullah astaghfirullah. Hataki Allah hivyo. Astaghfirullah ni kuacha vitendo moja kwa moja. Kwa hiyo ndoa inaweka utulivu, inaweka heshima.
Na ina nafasi kubwa ndoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akanasema atakapokuja mtu mmeshakuwa mmeridhika nyinyi na dini yake na uaminifu wake aliokuwa nao, muozesheni mtoto wenu atapata usalama. Mmekuta uaminifu na mmekuta dini, muozesheni. Msipofanya hivyo, basi muhakikishe ufisadi utaingia. Ndio maana kina Abu Huraira maskini wa Mungu wao walijichukulia wake kwa kina Said ibn Musayyib kwa dirham mbili tu, vidude viwili tu mtu anakuwa mke, vidude viwili tu mtu anakuwa mke. Wengine sahaba amechukua wake kwa msahafu tu, yani kwa aya za Qur'ani tu, mtu anasoma aya za Qur'ani, hiyo ndio mahari yake. Maana hakuna ndoa bila mahari. Kwa mahari yake mtu aya za Qur'ani tu, lakini huyo anompa anajua mtoto wangu nimempa mtu gani, huyu nilompa ndio usafiri wake wa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hampeleki kwa kichaa. Idha atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabirun. Na wako wengine mpaka leo huwa hawaingii katika suala hili la kuoa kwa sababu ya mtu anaogopa nini? Anaogopa ufakiri. Kakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man taraka tazwij, yoyote atakayeacha kuoa, makhafata lailati falaysa minni, eti kwa kuogopa tu anasema yeye atakuwa labda atakuwa fakiri, hayuko pamoja na mimi. Sallallahu alayhi wasallam asema maneno hayo. Wewe umeshajidhatiti zile sifa tatu ndio nimezitaja, unazo uwezo wa kumlisha, kumvisha na makani, yani pale pa kumweka, na lile tendo hasa linalostahili lende likafanyike la watu wawili unaliweza, ambalo tendo hili kama huliwezi wewe ni haramu kuoa. Maisha ni haramu. Usende ukamweka mtoto watu ukawa kazi yako unamlisha mtoto, anakula vizuri, anaingiwa na hamu ya tendo lile, wewe huwezi, unakaa unacheka naye tu. Ina maana tayari ushamtafutia certificate ya kufanya uchafu, kwa sababu wewe humtekelezei haki yake moja kubwa katika haki ambazo zimemfanya kuweko pale kwako wewe. Kwa kama kuna mtu anasema mimi siingii kwa sababu ninaogopa, Mtume ameshakataza masala haya. Hakuna. Ukiwa uwezekano huo nao, basi wewe moja kwa moja ingia katika swala ndoa. Hili limefanywa katika kila nyanja swala la ndoa, ili lipate liwe rahisi kwetu sisi wanaume tuweze kuwa tunaoa. Mpaka mahari nayo pia hayakutakiwa yawe makubwa kama vile wanavyofanya watu wengine. Yameguswa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema rehma na amani zimshukie juu yake, min barakati almar'a, miongoni mwa baraka kubwa ya mwanamke aliyokuwa nayo, sur'atu tazwijiha, ni kufanya haraka mtu kumuozesha mtoto wake. Baraka kubwa hiyo ni kufanya haraka mtu kumuozesha mtoto wake wa kike, moja katika baraka kubwa. Halafu wa sur'ati rahimiha, na uharaka wa kuzaa yule mtoto. Yaani unapomwozesha basi hakikisha na kizazi kinakuwa kinakuja pale. Na ya tatu, wa yusru mahriha, na wepesi wa mahari yake. Vitu vitatu hivyo ni baraka kubwa katika ndoa kwa mtoto wako, ambavyo wewe unavikwepa vyote, unavikwepa. Ushadanganywa wewe, sijui mdogo miaka 18 bado, sijui mpaka afike 25, nataka mpaka awe hana meno. Mtoto wa kike mpaka awe hana meno. Mpeleke. Jabir alipotaka kuoa, Mtume anamuuliza, umechukua mtu mzima, umechukua mtoto? Akamwambia umechukua mtu mzima. Kwa nini hujachukua mtoto? Kwa nini Jabir hujachukua mtoto? Wakazi gani mtoto? Akamwambia ukapata kucheza naye na yeye akapata kucheza na wewe. Mtume anasema hivyo sallallahu alayhi wasallam, ukapata kucheza naye na wewe akacheza na wewe. Jabir, tufanye haraka.
Tusiwaweke tu ndani. Vijana wakija tushawasoma vijana vizuri, familia zao tushazisoma vizuri, na yetu tushamsoma vizuri. Mtoto atamsaidia mwanao au mwanangu kuingia katika jana, apewe mke. Mkitaka tuwaweke mpaka miaka 28 kwa kuwafuata magharibi, tutajiangamiza bure. Ndio watakuja kuchukuliwa watoto wetu, alafu watakuwa wanarejeshwa kwa magari usiku, na sisi tutakuwa tunacheka, tunaletewa kanzu za kuja kusali Ijumaa, mtoto anakuja nazo, kapewa na mzinzi mwenzake, wewe wala huulizi. Umeshazuia watu wasioane, lakini kuzini hukuzuia, watu wanaendelea kuzini. Kwa hiyo asiogope mtu kuingia katika swala zima la ndoa kwa sababu eti anachelea ufakiri. Haitakiwi aingie katika ndoa. Na riwaya nyingine inasema vile vile, abrakuhunna aqalluhunna mahra, wale wanawake, nyinyi wanawake mliokuwa mna baraka zaidi nyie ni wale wachache wenu wa mahari. Na hii ni tathmini ambayo tunatakiwa sisi tuichukue kama Waislamu, tunaifanya kweli si kweli maneno haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanawake wachache wa mahari wale ndio wingi wanakuwa wenye baraka sana wale. Haikukatazwa. Omar aliwahi kujaribu katika zama zake, mahari alikuwa makubwa sana, akajaribu kuweka msuli kwa lugha ya vijana, asema hapana, kuanzia leo mwisho kuoana mahari fulani. Lakini kuna mama akasimama akamwambia Omar kwamba anachokifanya kile Omar sicho, kwamba Mwenyezi Mungu hakuweka mpaka, Mungu hakuweka mpaka kwenye mahari yao. Hata mtu ukipeleka gunia la pesa zima, ukipeleka ugari nzima, atachukua mtu na wala hapati dhambi. Lakini kuna ubinadamu. Omar akasema kwamba huyu mwanamke huyu amesibu, Omar amekosea. Akaja akapanda tena kwenye membari Omar akasema na mtu aoe mwenyewe anavyotaka, akaondoa ile. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaweka njia ni wanawake gani wenye baraka. Sasa wewe utatizama, maana uitizame, ukitenda kitu hutendi kwa ajili ya mtu, bali unatenda kwa ajili ya nafsi yako. Ndio maana ikaja man amila salihan fali nafsi. Sasa Mtume kishasema hivyo, wewe hautaki hizo baraka? Kijana anaambiwa hivi, unatoa milioni 5 unaweka hapo, alafu huyu mtoto wetu kwanza usimweke nyumba ya kupanga. Sikiza mijishati hiyo. Huyu mtoto wetu kwanza usimweke nyumba ya kupanga moja. Kwenye maisha haya tulikuwa tunayo Wazanzibari hapa, mtoto asiweke nyumba ya kupanga. Hao mawaziri na watu wengine ndio unasikia hata zikijengwa nyumba za kuwasaidia wanyonge, wao ndio wa kwanza wanakuwa zile nyumba za kuwasaidia wanyonge wanazo. Ana nyumba kwanza kama 50, kaiba tu serikalini hizo kama 50 hizo. Alafu kuna nyumba zimejengwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Yeye kama waziri pia nyumba hizo za kusaidia wanyonge na yeye kaandikisha jina na atapata mbili, mnyonge hapati. Na 50 nyingine huwa anauziwa, ni zake mwenyewe hazijui, anauziwa kwa sababu anachota tu, anaiba tu, hana hata hofu, anaiba tu, anachota. Hata ile hofu ya kwamba mimi nitasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na hii haki sio haki yangu, ni haki ya umma, haipo kabisa ndani ya mioyo yao. Wanaona kama mtu kaingia shambani kaenda kuchukua tu mazao hivi, chukua tu basi. Lakini huku alala hoi ndio hivyo. Anakwenda mtu kwenda kuposa, anaambiwa hapa usije ukamweka kwenye nyumba ya kupanga, hapo una nyumba yako, alafu hapa mahari unaweka hapo mzigo unaweka milioni 5, alafu tena mambo ya ndani yote unatumalizia pale. Anaambiwa sijui kitanda, kabati, ni ameshaka kama haya yote yani ni katika ndoa. Ndio maana watoto wetu tunakuta sasa wana vitoto vidogo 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 na vimezaliwa nje mitaani hivyo, havina baba. Havina baba. Yaani watoto wa zinaa wamekuwa wengi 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 kupita maelezo, wengi, kwa sababu ya vikwazo vingi katika ndoa. Lakini katika Uislamu, ukija katika Uislamu, angalia namna tulivyokuwa tumewekewa hivi. Tumewekewa mpaka wake wale wake, manake wake wa aina gani wenye baraka, anatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Ndoa ni kitulizo kimoja kizuri sana, kimegawanya ndoa. Ndoa kuna haki za mke, ndoa kuna haki za mume, na kila mmoja katika hawa wawili amtekelezee mwenzake kama vile ambavyo inavyostahiki kumtekelezea. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anasema mama huyu alipokuja kwa Mtume, rehma na amani zimshikie juu yake, akamwambia Mtume, mimi ni mjane, nataka kuolewa. Mjane lakini anataka kuolewa. Mtume yupo, wamekwenda maksudi, wamekwenda kufanya hivyo kusikiliza. Sasa akauliza yule mama, fama haku zauji, nimekujia nataka sasa uniweke wazi sasa ni ipi haki hasa ya mume? E Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu niweke wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akasema, inna min haki zauji ala zauja, kwa hakika haki ya mume kwa mke anapomtaka kwa ajili ya nafsi yake, wa hiya ala dhahri ba'iri, na yeye huyo mwanamke yuko juu ya mnyama, mgongo wa ngamia, basi ya kwanza alla tamnahu, asije akamzuia. Anasomoa ukurasa ule. Yani mtu katoka huko kazini kamkuta mzazi mwenzake huko uwani jikoni, hakuna watu na hivi na hivi, pale jikoni pale akahitajiwa pale jikoni. Huu mfano akasema kwenye mgongo wa ngamia, anakuja huko mwenzako anakuambia ah, hebu hebu, basi anasema usio kamzuia, madhali sehemu ni stara na hivi na hivi, usio kamzuia. Anaambua mwanamke alikwenda kuuliza haki zake kwa mume, alafu tutakuja kumuona naye huyu ni mke, alafu baadaye tutakuja kumuona na mume naye vipi kwa upande wake. Ya pili akaambiwa min hakihi alla tu'ti shay'an min baitihi illa biidhnihi. Kaambia ya pili nakwambia usije ukatoa kitu chochote katika nyumba yake illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Kama hajakupa idhni mumeo, usije ukatoa chochote, si chumvi, si mchele, si limau, mpaka aeke mkataba maalum au aeke utaratibu maalum. Kwa mfano zamani, maisha ya zamani hapa Zanzibar ilikuwa mimi kama nina konde, anaweza akaja mzee zaidi akaingia kwenye konde yangu akaokota makumbi, akaokota makozi, akaokota nazi. Si zambi kwa zamani, si zambi, kwa sababu ile jamii ilitengeneza sheria ambayo Uislamu inaikubali, urfu maalum ule, sheria ile vitu kama vile Uislamu vinakubali. Mkisha kutunga sheria ambayo haina dhulma, mmekubaliana wenyewe, basi hakuna matatizo. Wanaingia mle, anaokota, hata yeye akimkuta, ah, mzee Bakari umomu, ah, mzee Zaidi umomu, haisi jambo lolote. Yani imetungwa sheria inakwenda sawa na Uislamu, hamna tatizo, atachukua ataenda kula. Lakini kwa sasa hivi roho mbaya sisi tuliokuwa tumekuja sasa hivi tunasikitika, uchumi ni mgumu, lakini nafsi zetu vile vile chafu. Bwana, tuna nafsi chafu, si mchezo. Na mimi hupenda kutoa mifano mingine mikubwa mikubwa maksudi ili mpate mshtuke zaidi. Yaani mimi nina nafasi na hupenda wakati mwingine kuingia huko mnakochukia sasa, huko mnakokuwa mnasema atagusa sasa hivi ndio ninakogusa sasa huko kwenye mambo ya uwaziri, mambo ya nini huko ndio ninakopenda, kwa sababu ndio mambo yaliokuwa katika jamii. Maanake hawa kama hawajaacha dhulma hawa hakitengenei kitu, na hakuna wa kuambia isipokuwa ni wanazuoni ili kuweza kuwanusura. Wewe unakuja msaada, unakuja msaada mwezi wa Ramadhani, inakuja kampuni au inakuja shirika linajitolea kutaka kuwasaidia maskini. Kabla ya kuwasaidia maskini wale, unaweka mashati wewe kama Muislamu, unaweka mashati ya kwanza, wewe chako wewe ni kipi? Watu wanasema hatufanyi biashara hiyo sisi, Chako ni kipi? Ndo nini tunachotaka sisi hapa, utuoneshe njia vipi tunaweza kuwasaidia watu. Watu wanashindwa kusaidiwa kwa sababu yako wewe, shetani wewe mmoja peke yako, na umma unakujua, unakuonyeshea vidole hivi kwa sababu una nafasi. Angalia, ndio maisha tunaishi sisi. Yaani vinakufa vitu hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu. Inaweza ikafa njia hii kutengenezwa mpaka mwisho ule, njia hii ikafa kwa sababu ya mtu mmoja tu, mjomba yako, kaka yako, nani yako, yeye kwa sababu hamna chake, watu hawataki kufanya hivyo, wanataka kusaidia moja kwa moja watu. Yeye anasema lazima muwe mna chake humo ndani, tena anataja pasenti fulani niipate mimi, anasema, anaambiwa swala hilo haliwezekani. Basi wallahi unaweza ukafa mradi huo. Angalia sasa hivi sisi tuna roho mbaya, sio mchezo. Hatuyatangulizi maslaha ya umma. Sasa hivi tuna maslaha ya mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kwa zama hizi huwezi ukaingia katika konde ya mtu ukaenda ukokota makozi. Kwanza yeye anajificha, unaokota makozi, ushamaliza kuyajaza tele, unayanyanyua, akamwambia ah, tulia hapo hapo, mambo mawili nikufanyie. Maana sasa hivi ndo kuna laana, kuna wengine wahuni amfanyie vitendo vichafu, au anamwambia kila pahali ulipoliokota kozi unalirejesha kozi pale pale lilipo. Makozi tu hayo. Seuza aje kukuta unang'oa muhogo. Wakati wazee zamani wameruhusu kabisa kabisa. Sasa hivi tena anasema hivyo ni mtu mzima na miaka 55 60, anamwambia mwanamume mwenzake, ambaye hapa mambo mawili kamkamatia panga. Lakini wenzetu waliweka urfu ile, sheria inatambulikana katika masuala ya usulu, inatambulikana, ikiwepo hiyo basi eba hakuna matatizo. Ndio tunaona zamani anatoka mzee fulani anakwenda shamba fulani na wala hapati dhambi. Sasa hivi ukija kwenye shamba yangu utapata dhambi kwa sababu mimi siko radhi, ile sheria ifanyikane. Siko radhi sasa hivi. Hiyo shamba nikinunua kwanza nitaizingua kama Ayatul Kursiyu, na kama mtu wa khawasi za Qur'ani nitaitegea vitu chungu mzima upate udhurike. Angalia. Atakwenda mtu ataifunga ile, utashangaa mwenyewe. Unapita unaitizama hivi unaogopa. Lakini wazee wa zamani nafsi zao zilikuwa nzuri, wanapendana watu. Tazama baraka zake. Manazi yanaanguka tu kwenye shamba, mtu anaenda kuokota. Sasa hivi hamna. Ndio maana unakwenda sasa hivi unaambiwa hapo, utaweka milioni 5 na haitoshi. Huyu mtoto wetu sio kamweka kwenye nyumba ya kukodi, haitoshi. Vitu vya ndani vyote viko kwako. Tena utatizama hapo mawili, uweke au geuze mgongo. Mahari tena, mahari wenyewe siku hizi ndio imekuwa mbaya zaidi. Badala ya kuchukua yule mtoto wa kike yule, yale mahari anaweza akachukua mjomba, akaja akachukua yeye mjomba, akamwambia, akasema nimetoka mimi kwanza, alafu ndo akatoka mama yako. Akaichukua yeye yale mahari. Anamwambia nimetoka mimi kwanza, alafu ndo akatoka mama yako. Achukua yeye yale mahari. Mtoto nakabakia tu, ah, mjomba kaachukua yote yale mahari. Ndio tunavyokwenda kama hivi. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitega uchumi. Ndio vijana anachelewa kuoa kwa sababu anasema mahari yamekuwa magumu. Mahari yamekuwa magumu. Tayib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika haki zake yule mwanamume, usije ukatoa kitu min baitihi, katika nyumba yake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Haruhusiwi mwanamke kutoa kitu, ila ndo maana nikatoa ule mkasa wa urfu kama vile mifano ya zamani, ila akisema hivi, mke wangu Mwenyezi Mungu alhamdulillah katuruzuku, akitokezea maskini kuomba hakuna matatizo yote, mpe. Akiweka mlango wazi hivyo mume, mke akija mtu kuomba atampa. Hakuweka mume mlango wazi huo, mke huwezi kutoa kitu, utazuia kwa sababu mmeo hajakupa ruksa. Mtume anamsomea ukurasa huyu mama aliyokwenda kutafuta haki za mume ni zipi, alafu akamwambia fa in fa'alat dhalika kana alwizru alaiha, na iwapo kama atafanya hayo basi dhambi zitakuwa juu yake, wal ajru lahu, na malipo yatakuwa kwa mume. Katoa kilo 1 ya mchele bila ruksa ya mumewe, dhambi anapata mke, lakini ujira wa ile sadaka aliyotoa inakwenda kwa mumewe, ndo aloleta kile chakula mle ndani. Anapewa utaratibu huo yule mama wa Uislamu, na ndivyo inavyotakiwa sasa Uislamu wa hivyo.
Akaambiwa tena wa min haqqihi an la tasuma tatawwa, sije ukafunga funga za sunna chonde chonde, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake mumeo. Funga za sunna zile hawezi kufunga mwanamke isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Fa in fa'alat, Mtume anasoma ukurasa anasema iwapo kama atafunga atafanya hivyo, jaat, atakuwa amekaa na njaa, wa atushat, na amekaa na kiu bure, walam yutaqabbal minha, na wala hatukubaliwa vitu hivyo alivyovifanya, kwa sababu hakupewa ruhusa na mumewe. Angalia nafasi ya mume hiyo. Utaona kama mke hajapewa kitu, ngoja njoo kwa mke naye huko. Wa in kharajat min baitiha, na iwapo kama atatoka katika nyumba yake, bighairi idhnihi, pasipo na idhini ya mume, katoka hana ruksa ya mume, katoka tu mwanamke huyu, laanatha almalaikatu, analaaniwa na malaika, hata yarjia ila baitihi, mpaka arejee nyumbani kwa mumewe, au tatuba, au atubie. Ndio utakuta ndoa za zamani zinakwenda kitaalamu, watu wasomi, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Bwana, leo ndo nina safari kidogo, ninatoka na kwenda kwa vile. Ah, asante mke wangu, nenda. Saa ngapi narudi? Kama saa 11 nitakuwa nisharudi hivi. Ruksa kachukua, mathabu yanamiminika tu hapo. Lakini tizama wanawake wetu wa sasa waliokuwa wamekosa dini. Wewe unatoka, yeye anatoka mara tatu. Wewe unatoka mara moja, yeye anatoka mara tatu pasi na ruksa yako. Wakati mwingine unaweza kumpigia simu, unamwona sasa yule pale, unamuuliza vipi watoto washarudi skuli? Ambaye washarudi ndo nao hapa. Kumbe unamuona yule pale anakata njia. Yule pale anakata njia. Wewe unazungumza huku na yeye kapokea simu kama ndo nao hapa washarudi. Yani hiyo katoka bila ruksa yako hiyo. Ndo anavyotufanyia hivi. Lakini tizama Uislamu wetu unavyotuambia hapa. Akitoka bila ruksa ya mume huyu mwanamke, basi laanatha almalaika, malaika wanamlaani mwanamke huyu, hata yarjia, mpaka arejee mwanamke huyu ila baiti, katika nyumba ya mumewe, au tatuba, au atake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, akasema lau kuntu, lau kama ningelikuwa mimi, amartu ahadan, nimeamrishwa mimi nimwamrishe yoyote, ayasjuda li ahadin, amsujudie mtu yoyote, amsujudie. Ningeamrishwa mimi nimwamrishe mtu amsujudie mwingine aache kumsujudia Allah, basi la amartu, ningelimwamrisha, la amartu almar'ata, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Kwa nini ya Rasulullah? Min aidhami haqqihi alaiha, kutokana na ukubwa wa haki zake kwake. Yani yule mwanamume jinsi alivyokuwa na haki kubwa kwa ule mumewe. Ndoa katika Uislamu. Na ndiyo maana akakusanyiwa mambo machache mwanamke, akaambiwa ukiyafanya mambo haya wewe unaingia katika pepo mlango unaotaka. Akakusanyiwa. Utaona kama kapendelewa, hajapendelewa. Tazama juu nafasi yako uliyokuwa nayo wewe kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha sallatil mar'atu khamsaha, moja la kwanza, mwanamke akisali sala zake tano kwa ukamilifu, umemsimamia wewe. Arijalu kawamuna ala nisa, tunasoma ndoa, sio arijalu kawamuna ala nisa kwamba wewe unampiga magumi. A, hapa imefundishwa kwamba idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ataati zawjaha, na akamtii mumewe, dakhalat jannata rabbiha. Mama ngapi hapo? Kayakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anaingia katika pepo ya Mola wake katika mlango wote anaotaka anapoingia. Wewe mwanamke, kakusanya mambo matano tu hayo hapo yafanye mwanamke, lakini haya yanamshinda. Moja katika kitu kinachomshinda mwanamke hapa, wa ataati zawjaha, kumtii mumewe. Hapa panamshinda mwanamke. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema khairu nisaikum, bora ya wake zenu nyinyi, man, ni yule ambaye idha nadhara ilaiha zawjuha, anapomtazama mumewe, sarrathu, mume anafurahika kabisa kabisa. Yani wewe kama ni mshabiki wa kutizama Miss India Misi Kenya, sijui misi wapi, basi wewe una misi zaidi nyumbani kule. Mama anajitengeneza vizuri sana, ukimtazama unafurahi, ule moyo wako unaburudika. Sisi tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita ule mama njiani, haraka akakimbilia kwa mkewe Bi nani? Bi Zainab. Akaenda akamaliza haja zake. Afu alipotoka ndani kishamaliza kila kitu, akaja na chuma akakitoa katika ulimwengu upate faida kwa wale watu waliokuwa hataki kuoa. Sijui watakimbilia wapi hawa. Wewe hutaki kuoa mpaka leo utakimbilia wapi? Na vitu ndo vinapita hapo barabarani, hata nguo havivai. Vijana wasema mizigo. Mwenyezi Mungu atusamehe. Wanawake sasa hivi hawavai nguo bwana, hawavai kabisa, wanapita hapo. Sasa Mtume ametokezea hiyo, akakimbilia kwa mke Bi Zainab. Wewe hujaoa mpaka leo, utakimbilia kwa nani? Ndio mara nakuona watu wanapenda kubeba watoto wachanga, kumbe wale watoto wachanga wanawakobea. Watu wasema mzee yule ana huruma yule, kwa akiwakuta watoto wachanga katika nyumba, kumbe unawakobea. Yani balaa kwa wewe unasaidia kulea, kumbe unawakobea. Shetani mmoja maana angalia nafsi zetu zote. Wanafika watu kama hivyo, hawataki lolote katika dini. Watu, jamaa mpenzi sana huyu kwa watoto. Shetani huyo hana upenzi wowote. Hiyo sehemu ya kumbembelezea mtoto ili asilie sio, baada ya kumbeba juu anamweka chini, tena apenda na yeye anakaa kitako. Wamo washangaa haya ndugu yangu. Hey, mtu anasubutu anachukua ng'ombe anamuoa ng'ombe, hebu mtizame baja bake ng'ombe, unamuoa ng'ombe. Kumuoa ushafahamu? Maana baada ya kumwacha mke anakwenda kumuoa ng'ombe, anafanya seli mpaka yule ng'ombe anamfunga sehemu, anakuwa kama yule ng'ombe hawezi kuondoka hivi, afu anamuoa mtu, anafanya hivyo. Siku nenda siku rudi, ndo mfumo wake huo. Wale binadamu walivyo. Haya ndo maisha ambayo tunakwenda nayo sisi binadamu wa leo. Lakini yote haya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na atusame sisi makosa yetu. Kwa hiyo kakusanyiwa mwanamama mambo haya, lakini ukiyatizama mambo haya utayakuta mambo haya yote yana matawi yake. Ndo kama hii riwaya ya Mtume kwamba khairu nisaikum, unaona hapo unaposema bora ya wake zenu, man, yule ambaye idha nadhara ilaiha, atakapomtazama zaujuha mumewe, saratu, anampendezesha hivi. Tena kumpamba, unampamba mwenyewe, vitu vya kupamba. Haijakatazwa kumnunulia nguo zile za kucheza cheza za ajabu ajabu, haijakatazwa mazali wewe na yeye tu mnacheza fuliti wewe na yeye tu ndani unampamba, haijakatazwa kabisa kabisa ile kuvaa zile nguo za misi zile, haijakatazwa kuvaa mkeo wewe na yeye tu ndani, haijakatazwa. Ndio uvutiaji wenyewe ule wa kuvutia nafsi yako, kwa sababu yule anatizama ma TV, anatizama yale mambo ya misi, hasampelekee yeye alafu ajipambe ili wewe upate utulie. Huyu wa kwanza. Wa idha amaraha, na anapomwamrisha, ataathu, huwa anamtii. Khairu nisaikum, bora yake zenu hao. Sifa ya kwanza hiyo imetajwa, na ya pili, wa idha amaraha, anapoamrishwa na mumewe, ataathu, anamtii mumewe. Ndo khairu nisaikum, bora yake zenu, anamtii mumewe. Mke wangu mimi nyumba ile usende. Mke wangu mimi masuala kutoka hapo nje ukawa unazungumza na kanga moja tu kifuani, Uislamu hauruhusu hivyo. Yaani anachoambiwa na mumewe yuko kwenye asante mume wangu, sifanyi hivyo. Sifanyi hivyo. Ndio zimekusanywa sifa hizi. Wa idha amaraha ata'athu, wa idha ghaba anha, anapokuwa hayupo naye, hafidhathu fi nafsiha, anajihifadhi nafsi yake yule mwanamke. Mumewe hayupo mwezi mzima, yuko kwenye biashara, mwanamke huyu yeye yuko kwenye kujihifadhi nafsi yake, wa malihi, na mali ya mumewe anaihifadhi. Hawa ndio wanawake bora waliowazungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawake wa sampuli kama hizi ambao sasa karibu wanaanza kuwaadimu siku hizi. Ukitoka na mke anatoka, ukifanya biashara naye anafanya biashara vile vile. Ndivyo alivyo sasa hivi wanawake hao. Ukweli uko kama hivi. Yaani sasa hivi kuendelea na kinyume kama masara tu. Wanaume tumekuwa hatuna uaminifu katika ndoa zetu, Wa wanawake ndo usiseme, na hasa ukaja ukatafuta mfanyakazi wa kiume ndani ya nyumba. Na hasa ukitafuta mfanyakazi wa kiume ndani ya nyumba, yeye ndo anakuwa baba wa nyumba. Kwa hao wanawake wanakosa misingi ya dini, kufahamu uzito wa ndoa katika Uislamu. Afahamu kwamba Mtume ameshasema lau kama ingemwamrisha mtu amsujudie yote, basi ingelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kutokana na yale makubwa ambayo kapewa mume dhidi yake yule mwanamke. Tayeb. Kapata nafasi hii mwanamke. Tayeb. Kapata nafasi hii, kakusanyiwa mambo matano hayo, lakini ukiyatizama mambo haya yote kwa wao yanakuwa ni mambo magumu mno. Manake miongoni mwa watu wazembe katika funga ya Ramadhani basi kina mama. Ana uwezo wa kudaiwa funga toka ya 2000 mpaka mwaka huu hajailipa, kwa sababu imeingia Ramadhani yuko kwenye mambo yake, basi kaida yake zinakuja funga nyingine anafunga tu, wala hajui hukumu yake ni nini. Anakwambia tu nadaiwa amefunga 7 za 2001 sijalipa. Wazembe kabisa kabisa kina mama katika masuala ya funga. Na kama baba anakuwa hamfuatilii vizuri, basi anaweza asizifunge tena zile funga zile ambazo ndani ya Ramadhani imeingia, yeye alikuwa katika hali ambayo haikuruhusu kufunga, wanaziachia kina mama. Lakini tizama, wamekusanyiwa mambo haya matano kuonesha wayatekeleze, wayafanyie kazi haya, Mwenyezi Mungu anaingiza katika pepo na akahifadhi tupu zao hilo, na akawatii waume zao, basi dakhalat jannata rabbiha. Lakini yote haya wewe unaweza kuyasikiliza sana, mbona mepesi sana. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuja kijana kimoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, kile kijana kile cha kike kikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kijana nimekuja kuposwa, lakini nachukia kuolewa mimi, nachukia, nimekuja kuposwa kime nachukia. Hata hivyo, fama haqu zawji ala almar'a, nipi haki ya mume kwa mke? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, msikize, kamkusanya maneno kama matatu tu hivi. Ndio nakwambia wewe unaona mapesi yale mambo matano yalokusanyiwa, lakini hawezi kutekeleza shukurani ya mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kana min farqihi ila qadamihi swadidan, lau kama itakuwa kwa huyo mumewe kuanzia kwenye kichwa chake huko kwenye sehemu maalum ya mishipa kwenye kichwa chake, ila kadamihi, mpaka chini ya nyayo zake, swadidan, huyo mumewe ana usaha. Halafu huyo mwanamke falahasathu, akawa na mramba mumewe ule usaha. Mtume anamwambia ma addat shukurahu, huyu hajaweza kutekeleza shukurani zake kwa mumewe. Nafasi ya mume hiyo hajaweza kabisa. Usione hapa anamfungia mume kibwebwe, akawa anamtukana matusi ya nguoni mazito mazito. Mume ni mtu mwingine kabisa kwa mke. Mume ni mtu mwingine kabisa kwa mke. Lakini kwa wake wenye kufahamu kwamba sisi ni wake, tumeolewa na wajibu wetu. Leo wake mtu anaachwa talaka ya kwanza, anagombana na mumewe, matusi ya nguoni, fedheha, anavitoa vitu vya ndani, kumbe ni talaka moja tukaachwa. Baada ya mwezi mmoja kumaliza, anatamani sasa kurudi kwa mumewe, ameshatapika kila kitu, matusi ya nguoni, hii hayafai. Ndio wanawake walikuwa tunahusia. Lakini kwa wanawake ambao walikuwa wanajitambua, akirudi labda kikubwa sema huenda ikawa riziki yangu imeshaisha kwa mume wangu. Kwa hiyo baada ya kipindi hata mume akiingiwa na hamu ya kumrejea, hapa palikuwa pashafunikwa vitu hapa havijafunuliwa. Lakini wanawake wa leo ukimwacha talaka moja tu anaweza akasema mambo mengi, mpaka kuna baadhi ya vitu ni aibu kwa mwanamume kutolewa. We mwanamume gani wewe? Mwanamume ukicheka tu huwezi tena. Vitu kama hivyo unawakuta wanawake wanawasumbulia waume zao. Na katika kitu ambacho mwanamume hatari sana kumtajia ni kumtajia masuala ya uwezo wa kitanda, hata awe shehe wa aina gani. Ukimtajia uwezo wa kitanda kama ni fedheha kwake, ushamuumiza.
Ushamuumiza. Na Mwenyezi Mungu atuepushe sana na maradhi haya, maradhi ya kutoweza kitanda kukitikisa vizuri. Allah atuepushe sana, tumuombeni sana, maanake tunakuwa si watu tena. Hata uwe una pesa wewe, nyumba nzima si mtu tena kwa mkeo. Utatizamwa kwa jicho litakao upande huku, mdomo utakao huku, huna maana tu. Wewe kazi yako kupiga watu wali tu kwa nyama na mapapai na ndizi, kwenye vitu vingine huku huna kitu. Hapa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuhifadhi hapa. Maana sasa hivi ndo maradhi yanonyemelea mengi sana haya kwa upande wetu sisi wanaume, ya kuwa kutokuwa na nguvu ya kuweza kuhimili hii swala zima la tendo la ndoa. Ndio maana huwa kwenye hii mihadhara yetu huwa tunagawa dozi dozi, fanya hivi fanya hivi, maksudi nafanya hivi kwa sababu ya kuweza kuzinusuru, kama darasa iliyokuwa imepita nyuma, kuzinusuru hizi ndoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau kana min farqihi ila qadamihi sadidan falahasathu, akalamba kama hivyo sasa, ma addat shukurahu, hawezi kabisa kurejesha shukurani yake. Mwanamke aliposikia vile akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi asinioe mimi, asiolewe basi. Mtume akamwambia hapana bwana, olewa, fa innahu khairi, ile tendo la ndoa ni khairi bwana, olewa, lakini utaratibu ndo huo unaokupa, utaratibu ndo huo unaokupa. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke. Sasa mume je, yeye kwa upande wake anatakiwa vipi? Mume yeye tutagusa kidogo kwa sababu muda hautoturuhusu. Waqad kila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, palisemwa kuambiwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ma haqqul mar'ati ala rajul, ni ipi haki ya mwanamke kwa mwanamme ni ipi? Qala, Mtume akamwambia haki ya kwanza, sikiza uzuri, yut'imuha idha taima, anachokula kile amlishe bana, amlishe kile anachokula, anapokula yeye na yeye amlishe kile anachokula, amlishe kile ambacho anachokula. Maana kuna wanaume wengine anapiga supu kila siku, anapiga supu, lakini mkee kule anakula mkate mkavu, hata chai hamna, kila siku anapiga supu. Mkee mkate mkavu, chai hamna, namwambia pesa sukari sina, 1500 ya supu na mikate ya boflo miwili na glasi ya juice pale pembeni. Hatari sana, si wanaume bana, tunawadhulumu wake zetu. Alafu kesho yake akija anabadilisha style, anakuja na chapati mbili, anapiga maziwa, afu anakunywa na supu. Kule ndo kidogo kadanganywa kidogo, imepatikana chai kavu na mkate wa boflo. Ndo anavyokwenda kama, ndo anavyokwenda kama, ndo sisi wanaume. Maneno ya rafiki yangu Sheikh Nyundo, Mwenyezi Mungu Abrahamu amlaze pahala pema, Allahumma fillahu warhamhu waafihi wanfu anhu ya rabbal alamin. Alisema kuna mazungumzo yake moja, anasema vijana akifika kwa uza supu ambia tia supu na mafuta ya juu juu, zoa zoa tia hayo. Nilisikia anasema hivyo, anasema anamwambia muuza supu yale mafuta ya juu juu yale kwenye supu azoe muuza supu amjazie kwenye bakuli ili jamaa ndiye akatikise kitanda vizuri. Lakini kwa mafuta haya Mwenyezi Mungu atusaidie. Haya mafuta ya supu haya, ulizeni wenyewe wauza supu. Kwa mafuta haya supu hizi msijue supu gani. Mimi nahisi leo tufikie hapa inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mpenzi mwadilifu, kwa rehema zake atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata na njia ya batili tuweze kuepuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.